Yanga nini?
Ah, Yanga ndio timu gani bro? Mimi sijui Yanga.
Unajua Yanga iliyoifunga Simba juzi kwenye mechi ya Ngao ya Jamii?
Eh. Pengine ipo, mimi sijawahi kusikia kama kuna timu inaitwa Yanga.
Ah, bila shaka wewe ni biashara bwana, wanajeshi wa mpakani.
Biashara United, wanajeshi wa mpakani. Sasa Mang'ana Mbuya Mura.
Mang'ana mang'ana mambuya. Eh baba. Vipi shwari?
Mia.
Kesho mnacheza na mnyama Simba Sports Club katika uwanja wa Karume.
Ndio.
Vipi? Watatoka manake kashajeruhiwa mnyama Simba?
Simba kajeruhiwa na hisi anaenda kupigwa kwenye mshono ule ule aliojeruhiwa Jumamosi. Nataka tuongezee pale pale.
Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri? Simba imesajili watu, ina Kisako, kina Kanoti, wachezaji ambao wanataka wafute makosa yao katika mchezo wa kesho dhidi ya Biashara.
Ehe, ya, ni kawaida tu, hata sisi pia biashara tumesajili kimataifa. Tunacheza linki, yani tunaocheza kesho tunacheza level moja.
Wote wa kimataifa.
Simba anacheza klabu bingwa, sisi tunacheza shirikisho. Kwa hiyo mimi nahisi mechi yetu ya kesho itakuwa mechi nzuri, ni ya majaribio.
Ndio.
Wao wanaenda Botswana, sisi tunacheza nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya kesho kwa Simba hii sidhani kama itabaki kesho. Hamna timu pale. Kama forward ukiangalia kesho anacheza forward, anacheza Mugalu, anacheza Kagere ambaye ameshakaa away mechi nyingi, saikolojia iko vizuri.
Kwa nini unasema hamna timu?
Anacheza Boko ambaye tunamjua ufungaji wake mpaka abaki yeye na kipa. Kwa hiyo sidhani kama kesho Simba itabaki, hamna timu hapa.
Ndio.
Kesho brother, kama una tiketi wahi mapema, shughuli inaisha saa 12.
Ndio.
Simba atakuwa amelala.
Unadhani timu yako wapi ambayo itaizidi ubora labda Simba? Yaani timu yako ukitazama jinsi mlivyosajili kwamba wapi mtawazidi ubora Simba?
Sisi tuko vizuri mwanzo mwisho. Ukiangalia beki pale, Mangalo yupo, yupo Leni Kisu, yupo Mpapi. Pale mbele tunaye mwanangu Ridodo pale. Alichawaulize wale Djibouti walikula mbili pale. Kidogo angepiga hat-trick, sema ndio hivyo. Kwa hiyo si kwa biashara sisi tuko vizuri section zote yani. Ni tofauti na Simba tulivyoiona juzi.
Ndio.
Inacheza mbele, inacheza mpira unafika mbele, hamna wa kupokea, wachezaji wote hawapo.
Ndio.
Alafu ukiona Simba imesajili watoto bado wanakuwa wale wakina Kanoti, Banda bado hawawezi dabi ya kwa Mara. Huku shughuli ya wanaume hawezi kuleta.
Wanajeshi wa mpakani.
Shughuli ya wanaume hawezi kuleta watoto, hawaiwezi ile. Kwa hiyo huku ni sawa, Simba ameleta shughuli ya wanaume, alafu yeye mtoto.
Sasa wanaume si wanawezekana wakawa wazee, alafu watoto ndio wenye nguvu.
Hamna. Wanaume siku zote lazima wanajiamini tu, uko vizuri. Wewe shughuli ya wanaume unaleta watoto hawaiwezi. Kwa hiyo
Sasa kuna kibao kilikuwa kinaitwa sasa unaingia Tarime, lakini kimetolewa. Huoni kwamba hiyo imeisafishia njia ya Simba, yani kwamba sasa hivi safi tu mmekuwa walaini nyinyi?
ile ni tuliamua tu kuitoa kutokana ilikuwa na watu wanapoingia wanakuwa wanahamaki. Sasa mbona mikoa mingine mtu anaambiwa karibu, afu hapo unaambiwa sasa unaingia Mara, maana yake unajengea mtu kama huku kugumu sana, tension.
Unaona sasa tension
Huku kuna nini? Wengine wanakaribishwa sasa unaingia Bunda, unaingia Mwanza, huyu anakuambia sasa unaingia Mara. Kwa hiyo tukaamua tubadilishe, ila bado ngoma ni ile ile.
Lakini Simba amekuwa na bahati mara nyingi anapokuja hapa katika kiwanja cha Karume, amekuwa anatoka na matokeo ya pointi 3 mara nyingi.
Yeah, of course mara mbili amecheza misimu miwili. Amekuwa mara ya kwanza ametufunga mbili, mara ya kwanza akatufunga moja, ila ile mechi ambayo ilikuwa of course tulikuwa tuna draw ile mechi. Kuna baadhi ya vitu tu tulikosea, lakini sasa na sisi ni zamu ya kumfunga Simba hii.
Nikushukuru sana.
Haina shida brother.